Lengo kuu na madhumuni ni kwamba tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mara nyingi kwa uzoefu tumeona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani bidhaa zinapanda bei. Kwa hivyo safari hii tukasema ngoja tukazungumze na wadau wote wa biashara ili tudhibiti mfumuko wa bei katika maeneo yetu mbalimbali hapa Zanzibar. Sasa tumekwenda kwenye masoko, tumekwenda maeneo ya wavuvi, sasa tuko hapa bandarini kwa maana ya pande mbili, bandari hii ya majahazi na bandari ya makontena pale, kuona ni vitu gani vinavyosababisha kupandisha gharama hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nia na madhumuni ni kutatua changamoto zote ili bei zisipande. Sasa hapa mmesema mengi, lakini mimi nataka niseme mawili tu, nadhani yale ya kiutaalamu yameshatolewa ufafanuzi. Swala la ufanisi wa bandari tumejitahidi sana na tunaelekea kuzuri. Kila jambo linakuwa lina uzito mwanzoni, lakini kwa kweli tunaelekea vizuri. Sasa hivi msaada unaotolewa na bandari ya Fumba umesaidia sana, lakini vile vile hapa mnasema wahusika hapa wametuambia wataongeza muda wa saa za kazi, watafanya mpaka usiku, watafanya Jumapili kama mnavyoomba. Lengo na madhumuni kuongeza ufanisi ili kusiwe na sababu sasa ya bidhaa kupanda bei bila ya sababu za msingi. Ndugu zangu, mimi nataka nikwambieni jambo moja, kwamba serikali inafanya kila linalowezekana. Pale ambapo kuna ushuru ambao ndio unasababisha bei zipande, tumeondoa ushuru. Kwa mfano sasa hivi nimeshatoa kauli kwamba tunandoa ushuru katika sukari, ule ushuru wa VAT. Lengo na madhumuni, sukari yote itakayoshuka hapa Zanzibar sasa hivi isiwe na ushuru wa VAT, ili kule kwenye soko bei iwe ya chini, isipande bei. Lakini hapa kwenye bandari ya majahazi ambapo tunapata bidhaa nyingi kutoka bara, ni nini hasa kinachofanya bidhaa hizi zipande sana bei? Sasa mtakuta hapa kuna batata, kuna vitunguu, kuna vitu gani sijui. Ikikaribia Ramadhani au ikifika Ramadhani, bei zote zinakwenda juu mara mbili. Najiuliza kwa sababu gani? Ukweli ni kwamba ni mazoea tu, hakuna sababu za msingi. Kwa hivyo ningekuombeni safari hii tuwasaidie wananchi wanyonge, tusipandishe bei bila ya sababu. Sisi kama serikali, changamoto zenu zote mlizozisema hapa, kuanzia kufanya kazi ya ziada mpaka usiku, kuanzia masuala ya kufanya kazi Jumapili, masuala ya kuunganisha umoja wenu watendakazi humu ndani, masuala yote haya yanashughulikiwa ili kuondoa changamoto zinazokukabilini. Lakini tunaomba tusiutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ndio sababu ya kupandisha bei, kwa sababu mahitaji yanakuwa makubwa. Hakuna sababu ya kufanya hayo. Tusaidiane kumsaidia yule mnyonge wa chini asiyekuwa na uwezo asipate tabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa bidhaa zote kupanda juu. Na kwa kweli hakuna sababu ya msingi, kwa sababu ninauliza kila ninapokwenda. Leo nimetoka Jumbi pale kwenye soko, nikawaambia nyie, sasa hivi muhogo unauzwa huu hapa, ndizi zinauzwa hizi hapa. Kwa nini leo tuko kwenye 15 Shaabani bei hii, tukifika Ramadhani ishakuwa mara mbili yake? Hakuna jibu, ni kwa sababu tu wamezoea mwezi wa Ramadhani mahitaji ni makubwa, tuongeze bei. Hili sio jambo zuri. Tunawaomba wafanyabiashara, tunawaomba watendakazi humu ndani ya bandari, tusitumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwapandishia watu bidhaa bei. Na sisi kama serikali tutafanya wajibu wetu, maana tuna wajibu wa kufanya kama serikali. Tuna wajibu katika, kwa mfano sukari sasa hivi imeshakuwa zaidi ya 3000, 3300, 3400 inayoyoma. Ukiuliza sababu ni nini, unaambiwa mambo mawili. Moja ni kwa sababu bara hakuna sukari, watu wanaitoa hapa kuipeleka bara. Lakini la pili unaambiwa kuna ushuru wa VAT na bei ya nje ya sukari kule wanaponunua imepanda, na hilo ni kweli kwa sababu tumethibitisha bei ya nje sasa hivi imepanda, na ndio maana sisi kama serikali tumeamua kuondoa ushuru wa VAT ili kuwapunguzia hawa wafanyabiashara ile bei wao watakayouza katika masoko yetu.